Mungu ni mwema kwetu kila siku.
God is so good to us every day.
Ametupatia appointment leo
He has given us an appointment
na kukutana naye, si ndio?
to meet with Him. Isn't it?
Kila siku ukienda kwa daktari
Every day when you go to see a doctor,
unakuwa uko na tarajio fulani,
you want to be happy.
unapenda mwambie mambo yako,
And you want to narrate what is going on with you.
unakuwa unatumaini kwamba utamwelezea
And you have hope that you're going to tell him
na atakutibu,
and he's going to treat you.
si ndio?
Isn't it?
Na ndio maana tuko hapa kila siku,
And that's why we're here every day.
kila Sunday tunakuja mbele za Mungu
And every Sunday we come before God with an intention to do something.
na tarajio fulani. Ninaamini kwamba hakuna mtu anakuja hapa
And I believe nobody comes here just to look at somebody else, just so they can listen to singing
jua kuangalia mtu mwingine, jua kusikia waimbaji wala vitu vyenye unaendelea.
or maybe other things going on.
Lakini lengo kubwa tunakuja hapa
But the main purpose why we come here
ni kujifunza kuhusu Mungu.
is to learn about God.
Huyu Mungu aliyeumba mbingu na dunia.
This God who created heaven and earth.
Huyu Mungu mwenye alituumba sisi kwa mfano wake.
The same God who created us in his own image.
Huyu Mungu alituumba na akatuweka hapa mdunia.
And the same God who created us and put us here on the earth.
Kisha yeye akakaa pahali kwenye hatumuoni kwa macho.
And then he went to a place where we can see him with our naked eyes.
Tunapenda kujifunza juu yake.
And I want to learn about him.
Haleluya.
Amen.
Na wewe tunapenda umjue.
Don't you want to know God?
Kwa sababu anasema anapenda kutembea na wewe,
Because he says he want to walk with you.
lakini haumuonaki.
But you don't see him.
Na wewe unavaa mwili wa mwanadamu.
And you have a body of a human being.
Utajuaje kama yuko anatembea na wewe
How do you even know that God is walking with you
kama hujifunzi yeye?
if you don't learn about him?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni neema tena kukua mbele zenu.
And I'm standing in front of you.
Sikulipa kitu.
I haven't paid anything.
Lakini kama nilivyokuambia ni appointment ya Mungu.
But as I told you, it's an appointment with God.
Mungu alipenda uwe hapa.
God wanted you to be here.
Kuna jambo alipenda usikie.
There is a message he wants you to hear.
Kuna hatua anapenda ufikie.
There is a level he wants you to get to.
Na aliweka hiyo ndani yangu.
And he put that in me.
Saa zingine angeweka ndani ya mtu mwingine, lakini alipendelea mimi.
He might have put in somebody else, but he chose me.
Na mimi ningekutii usikilize vizuri mapenzi ya Mungu ndani yako.
And I'd like to ask you, please listen. The will of God in you.
Haleluya. Tunavyozaliwa kutoka mbinguni,
When
tunavyozaliwa tunakuwa tuko tayari mbinguni.
we are born, we are ready already in heaven.
Tunashushwa hapa duniani kupitia mwanadamu au wa mama yetu.
God brings us down here through a human being, our mothers as well.
Mungu anakuwa na lengo fulani la kukutuma wala kunituma juu ya habari njema, juu ya kumtumikia, juu ya kusema uzuri wake.
God has a purpose for you, sending you or me, so we can preach the message of God, so we can serve him, so we can talk about his goodness.
Kwa sababu yeye ni roho na hawezi kufanya kazi hapa katika ulimwengu wa kimwili.
Because he's a spirit. And he cannot just do things in the body, in the world of body, but he needs you to come and do the job, and he's going to work in you.
Anahitaji wewe uje ufanye kazi, afanye kazi na wewe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwa bure ulizaliwa, kuko lengo.
You were not born for nothing. There is a purpose.
Kila siku kiishi, usizubae na kusahau kama uko na lengo.
Every day you live, do not just be distracted and you forget that there is a purpose.
Mfano ni wakati wa Yohana Mbatizaji.
Let's hear the story of John the Baptist.
Tunaelewa kwamba alikuwa
He was a message.
sauti la kutayarisha mapito ya Yesu Kristo.
He was a voice to prepare the path of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe ni nani?
How about you? Who are you?
Wewe hivi leo uko sauti gani?
And what kind of voice are you today?
Wewe unasimama mpozisio gani?
Which position are you standing in?
Kwa misio uko nayo juu ya Mungu.
What's your mission?
Tunapiganishwa sana.
We fought every day.
Kuna majaribu mengi.
Lots of temptation.
Lakini hajasema kwamba hatakuwa na sisi.
But God has not said that he's not going to be with us.
Alisema nitakuwa na nyinyi hata mwisho.
But he says he's going to be with you until the end.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo
Today,
tutaenda kuongelea kuhusu agano.
we are going to talk about a covenant.
Agano la Roho Mtakatifu.
The covenant of the Holy Spirit.
Kwa maana alitutuma hapa duniani na maagano ya mingi.
Because he sent us to the earth with different covenants.
Haleluya.
Amen.
Hili ni moja wayo.
This is one of them.
Agano la Roho Mtakatifu.
The covenant of the Holy Spirit.
Tutaenda kuona vizuri Mtu mwenye iko na Roho Mtakatifu
We are going to look at somebody who is led by the Holy Spirit and the person who is not led by the Holy Spirit.
na mtu mwenye hana Roho Mtakatifu, na wale wote wanatamani kwenda mbinguni.
And all these two need to go to heaven.
Roho Mtakatifu ni nini?
The Holy Spirit, who is the Holy Spirit?
Ni agano la Mungu.
This is a covenant, a promise from God.
Wakati Yesu alimaliza kusulubiwa,
As soon as Jesus was crucified,
akaambia wadisiple wake kwamba nyende mungojee kule, musianze kazi ya Baba kama hamjawa na Roho Mtakatifu.
and he told his disciples, just go and wait somewhere. I do not start the work of God yet until I give you the Holy Spirit.
Sisi wote tunakumbuka wakati Petro
We all remember when Peter,
alivyokuwa hajapokea Roho Mtakatifu, yale yalimpitia ni kama yangekupitia na wewe, wala hata mimi.
before he received the Holy Spirit, do you know what he went through? He would have gone through you as well, even me here.
Alifika mbele ya msichana mdogo akamuuliza, na wewe uko mmoja wake,
He went before a young girl and he asked her, you? And this girl asked him, are you also one of him?
unafanana na yeye, na hata kusema kwako ni kama yeye.
You kind of look like this guy. Even your accent is like his.
Petro kwa sababu alikuwa hajawa na Roho Mtakatifu,
But because Peter did not have the Holy Spirit, he was filled with fear and he denied Jesus because he saw death.
hofu ilimwingia, akakataa, kwa sababu aliona kifo. Yale yalimfikia kwa sababu alikuwa hajavaa nguvu.
What happened to him? Because he had no power from the Holy Spirit and the promise of the Holy Spirit, as soon as the Holy Spirit came, Peter was very brave.
Agano la Roho Mtakatifu lilivyoshuka, Petro alikuwa mjasiri. Hapo alisimama kusema kwa ujasiri na kuwatangazia wale wale wenye wangemuua,
And he stood among people and he said, with a lot of bravery, with bravery, and he talked to people who were supposed to kill him, the same people who killed Jesus.
wale wale wenye waliua Yesu. Alivyojaza Roho Mtakatifu, walianza kuwazia kwamba hao watu wanalewa, mbona ni asubuhi hivi na wanasema sema maruga, wamekunywa mvinyo usiku wote.
After he was filled by the Holy Spirit, and they started thinking people are crazy. It's too early and they're speaking different tongues. These people were drunk last night.
Petro alisema kwamba hapana, ni yule mliyemsulubisha ndiyo ametutumia agano, agano la Roho Mtakatifu.
But Peter said, nope. The same Jesus you put on the cross is the one who has given us his promise, the promise of the Holy Spirit.
Huyu anasema ndani yetu ni Roho Mtakatifu.
And the one who is speaking in us is the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakutakia kila siku kuongea ndani ya Roho Mtakatifu.
And I wish you to speak in the Holy Spirit every day.
Kila siku kazi unayoifanya ufanye ndani ya nguvu ya Roho Mtakatifu,
And I pray that every day, whatever you do, you do it with the Holy Spirit.
kwa sababu huyu Mungu ni roho na anatamani watu wamjue kiroho,
It's because this God is a spirit. And he wants people to know him spiritually.
lakini sisi mambo yake tunayabeba kimwili, na ndio maana yanatuchanganya, na ndio maana hatuielewi, na ndio maana tunatafuta tafuta ni nani yuko na nguvu atutetee.
But for us, we take everything in the flesh. And that's why we are so confused. And that's why we can't even understand. And that's why we're looking for people who have power that can speak for us.
Okay, alishakuvunja kile kinguo cheupe,
And remember, he broke already the linen.
kile chenye kilikuwa natuzuia pahali peupe kilichanikaka.
The very one that was obstructing us, that was torn apart.
Akasema njoo, njoo tusemezane, njoo tutembee pamoja, njoo tuongee, njoo tuishi pamoja.
And he said, come over. Come and we'll talk. Come, let's walk together. And come, let's talk. Come, let's live together.
Ufalme wangu uko ndani yako.
My example is in you.
Ambia mataifa kama nitakuja kuchukua kanisa.
And tell the nation, I will come and pick up the church.
Ambia mataifa kama dunia iko kumwisho.
Tell the nations that the world is at the end.
Ambia mataifa kama vya dunia ni vya bure.
Tell the nations that things of the world are nothing.
Njoo tusemezane.
Come, let's talk about it.
Alitoa mabarieri, alitoa marimiti
And he removed all the barriers, removed all the limits.
alivyotupatia hiyo agano.
And when he gave us the very promise, amen.
Bwana asifiwe sana. Tutasoma kitabu cha Waefeso,
Let us read in the Bible, the book of Ephesians, Ephesians chapter 1, verse 17 until 18.
Efeso 1 mstari wa 17 na 18.
Ephesians chapter 1, verse 17 until 18.
Pastor utatusaidia kusoma
Pastor would read for us.
Kitabu cha Waefeso sura yake ya kwanza mstari wa ngapi?
wa 17 hadi 18.
Chapter 1, verse 17 until 18.
17 mpaka 18. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba ya utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mujue tumaini la kuita kwake na wingi wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu. Amen.
Haleluya. Huyu ni Paulo aliandika barua kwa Waefeso.
This is Paul. He sent this letter to the Ephesians.
Walikuwa kanisa la mpya,
This was a very new church and a very young church.
kanisa la kichanga. Akaambia kwamba sikomi kuwaombea, huwa naendelea kuwaombea
And he said, I can't stop praying for you. And I will continue praying for you.
ili Mungu wetu Yesu Kristo, Baba wetu wa utukufu, awape roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
So that our Lord Jesus Christ, our glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation in knowing him.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho ya hekima,
The spirit of wisdom and the spirit of revelation.
roho ya ufunuo. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Mtu akiwa na Roho Mtakatifu anakuwa na hekima.
When you are led by the Holy Spirit, you have wisdom.
Haleluya.
Amen.
Anakuwa na hekima ya namna ya kuishi na watu wengine.
You have a wisdom to allow you to live with other people.
Anakuwa na hekima ya taa sauti, kusikia sauti ya Mungu.
And he has a wisdom to listen to the voice of God.
Anakuwa na ufunuo, inspiration ya Mungu.
And he has a revelation. The inspiration of God is upon him.
Kumbuka wewe sio mwenyewe.
Remember, you are not alone.
Ndani yako mko Roho wa Mungu.
In you there is a spirit of God.
Anapashwa akupe hiyo hekima,
And he gives you this wisdom and the revelation
akupe hiyo ufunuo juu ujue hatari zijayo
so that you may know what danger comes ahead of you or the goodness.
wala mazuri yajayo. Haleluya.
Amen.
Wala utakuwa unatembea ni wewe peke.
He won't let you live alone and walk alone.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na mwenzako hivi, kama mnatembea njia, akikunyamazia, utajisikiaje?
And when were you with your friend, when you're walking together in a way, and if he won't talk to you, how do you feel if your friend is not talking to you?
Eske utakuwa na furaha ya upweke na wakati uko na rafiki?
Are you going to be so happy and feeling so lonely yet you have a friend?
Roho Mtakatifu alivyopewa, alitupatia kwetu,
And what the Holy Spirit gave to us
ilikuwa atuongeleshe,
is that he can be with and talk with us.
atuongoze, atushauri,
And he can lead us. He can advise us.
atupatie inspiration kutoka mbinguni.
And he can give us the heavenly inspiration.
Haleluya. Na Biblia inasema kwamba yoyote anayoyasema hayatokaki kwake, yanatokaka kwa Mungu mwenyewe.
Amen. And now say everything that he says, it does not come from him. It comes from God himself.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So mtu wa kutembea na Roho wa Mungu huwa iko na hekima.
Somebody who walks with the Holy Spirit, he has wisdom.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Paulo akawaombea wapate hekima, wapate Roho wa Mungu.
And Paul prayed for them. They may get wisdom. They may have the Holy Spirit.
Jo, nini hakuwaombea watajirike?
Why did he pray for them to get richer?
Na wakati tunajua ukiokoka unapaswa uwe tajiri.
Yet we know if you are saved, you got to be rich.
Tulisikia na ndio mahubiri yenye yako hapo nje.
And that's what we're hearing out there.
Acha tusome kitabu cha Wakorintho wa pili
And let's go to the book of 2 Corinthians.
3 mstari wa 17.
2 Corinthians chapter 3, verse 17.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi Bwana ni roho yule, na pahali roho ya Bwana anapokuwa kule kuna uhuru.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Paulo kawaombea roho,
And God prayed for the Holy Spirit.
hakuwaombea utajiri, kwa sababu kwenye kuko Roho wa Mungu kuna uhuru.
He didn't pray for richness. Because where there is the Holy Spirit, there is freedom.
Na ndio kipaji Paulo kawaombea wapewe,
That's the gift that Paul was praying for them.
kwa sababu alijua hii kanisa changa likipata utajiri kabla Roho wa Mungu, watakulana, watauana, watamalizana, watainua mwenye wanapenda na kushusha mwingine mwenye haiko tajiri.
Because you know, this young church, if they get rich before the Holy Spirit, they are going to eat each other. They're going to kill each other. They won't finish each other. They're going to uplift those they want, and they're going to lower the ones who are not rich.
Akaombea kipaji ya Roho Mtakatifu,
Paul prayed for the Holy Spirit first.
akaombea, sichoki kuwaombea,
And he prayed. He said, I won't pray.
haleluya, mpaka
Amen.
You receive the Holy Spirit.
Haleluya. Kwa sababu panapo Roho wa Mungu pako kimya, pako amani, pako ushindi, hakuna kupinzana,
Amen. Because where there is a Holy Spirit, there is calm, there is freedom, there is peace, there is victory. There is no opposition.
hakuna competition.
There is no competition.
Kwenye kuko Roho wa Mungu akikuongoza, akiniongoza, tutafika mbingu.
Where the Holy Spirit is, if He leads you, if He leads me, we're going to go to heaven.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi kupigana kwetu ni kufika mbinguni.
Amen. Because us fighting among each other is to go to heaven.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilipewa analogy leo asubuhi
And I was reading in the morning,
kwamba sisi ni wa serikali,
and then I knew that we are soldiers.
wasoda, wa parakomando walioanguka wakaangukia pabaya kwenye madui.
We are soldiers. We are commandos. Those who came from somewhere up there, and then unfortunately they fell into the area where there are enemies.
Unaelewa analogy?
I want you to understand this.
Yaani sisi tulitumwa kama vile Yesu Kristo alivyotumwa, akashuka duniani, kajikuta amekuta Wafarisayo, kajikuta amekuta wiziwizi, amejikuta kuna wachawi pale, amejikuta kuna watu wenye wanaamini kwamba wanaona Mungu lakini hawamjui.
We were sent, just like Jesus was sent, and he came down to earth, and then he found himself among the Pharisees, and he found a lot of obstacles and lots of witches and lots of people who think they believe in God but they don't know him.
Vizuizi baba havitakosekana.
I'm telling you, obstacles will always be there.
Haleluya. Marimite haziwezi kukosekana.
Obstacles will always be there.
Ndio maana Paul kaombea kanisa la Efeso wapokee Roho Mtakatifu, kwa sababu wakiwa na Roho Mtakatifu ni ushindi kwao, maana Roho Mtakatifu anawaombea, huwa anatuombeaka, anatusemea.
That's why Paul, first of all, he prayed for the Ephesians to receive the Holy Spirit. Because if they have the Holy Spirit, that's victory for them. Because the Holy Spirit, he prays for them. And he prays for us. He speaks for us.
Sisi hatuwezi kujua kuomba vizuri kwa Mungu.
We don't know how to pray so good to God.
Saa ingine utatuma maombi yataenda kwenye sio kwenyewe, maana huko angani kuna mapepo mbalimbali, itatokana na nguvu uko nazo.
Maybe you're going to pray, but the prayer won't reach there. Lots of demons up in the air. It depends on the power you have.
Sisi hatuna nguvu ya kupigana na hewa za giza.
We don't have the power to fight the devil.
Roho Mtakatifu ndani yetu, haleluya, anapeleka maombi yetu na kuyatengeneza vizuri mbele ya Baba, kisha wewe unangojea jibu.
But the Holy Spirit in us. Amen. He takes our prayers, molds it and puts it in the hands of God. And then for you to wait for the response.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jibu inashuka si kwa sababu wewe umejua kuomba, si kwa sababu wewe uko mjasiri na mwenye nguvu, lakini huyu Roho msaada wetu anatengeneza, anawaambia Baba, angalia Jane ni mdhaifu sana, hata jana hakuomba, alipungukiwa kwa sababu ya makazi.
And the answer comes not because you pray so good, not because you're so strong in work, but because the Holy Spirit, our helper, he molds our prayer. And he tells God, look at Jean. She's so weak. Remember yesterday she didn't pray because of too much work.
Mwekee msaidizi.
But please be the helper.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo malaika anashuka na kunilinda, na mimi sijafanya jambo lolote.
And immediately the angel comes to me and protects me. I didn't do much.
Hapo malaika anakuepusha na shida, na wewe huna habari.
And then he will protect you from an accident. And you're not even aware.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Roho Mtakatifu, ukitembea na Roho Mtakatifu mambo mengine yanajifanyaka, hata kama yanaonekana ni magumu kwako kwa macho ya mwili, lakini kwake yeye yako rahisi.
That's the Holy Spirit. When you walk with the Holy Spirit, other things will just make themselves. Even if it's hard to you in the eyes, but to God, super easy.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutasoma ingine maandiko.
Let's read again in the book of, in the Bible.
Haleluya.
Amen.
Hapo tukichungulia mtu mwenyewe hana Roho Mtakatifu.
We're going to look at somebody who is not led by the Holy Spirit.
Tutasoma Ufunuo
We're going to read Revelation chapter 3, verse 15.
3 mstari wa 15. Karibu Pastor tusaidie.
Revelation chapter 3, verse 15.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 15, tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninajua matendo yako, wewe si baridi wala moto. Afadhali ungekuwa baridi au moto. 16. Lakini sasa kwa sababu una uvuguvugu na wewe ni baridi wala moto, nitakutapika toka katika kinywa changu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni mtu vuguvugu,
This is somebody who is a lukewarm Christian.
mtu mwenye hana Roho Mtakatifu.
He has no Holy Spirit.
Biblia inasema kwamba ninajua matendo yako, ninakuelewa vizuri, ninajua unaimbaka sana, ninajua unapenda kwenda kukazi, ninajua unapenda mimi, lakini Wewe ni baridi,
The Bible says, I know your deeds. I understand you so good. I know you sing so much. I know you like to go to work. I know you But you're cold.
hauko moto, uko vuguvugu,
You're not even hot. You are neither hot nor warm. You're just lukewarm.
kumbe nitakutapika.
I am going to spit you out.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mtu mwenye hana Roho Mtakatifu, harama yake ni uvuguvugu.
Somebody who is not led by the Holy Spirit. The sign of this person is lukewarm.
Uvuguvugu ni kusema mtu asiyejali,
This is lukewarm means you don't care.
yaani mambo yafanyike yasifanyike, wewe hujali.
No matter what's going on, you just don't care.
Watu wakialikwa kujikaza, wewe havikuangalie.
People will invite you, but you don't care.
Uvuguvugu uko na malipo yake.
The lukewarm in you has a pay, has a salary.
Mungu anasema kwamba mtu wa hivyo asiye baridi wala asiye moto atamtapika.
God says, a kind of person who is neither hot nor cold is going to be spit out.
Huyu iko nguvu kutembea na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anapenda uwe moto
It is hard to walk with the Holy Spirit because the Holy Spirit wants you to be hot
wala uwe baridi.
or to be cold.
Juu ya nini?
Why?
Ukiwa moto atatembea na wewe.
If you are hot, He's going to walk with you.
Kuna gisi ya kukupatia ile hekima.
And there is a way He's going to give you the wisdom.
Kuna gisi ya kukupatia ile ufunuo.
And He has the ability to give you revelation.
Ukiwa moto uko atmosfere yake.
But if you're hot again, there are atmospheres.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto.
Praise God. Because the Holy Spirit is hot.
Kumbuka Yohana Mbatizaji alivyosema kwamba yeye anabatiza kwa maji, lakini atakuja Yesu Kristo atakayebatiza kwa moto.
John the Baptist said, remember? He said, I'm just baptizing you by the water. But there will come Jesus, who is going to baptize you by the fire.
Haleluya! Na ubatizo wa moto ni Roho Mtakatifu.
And the baptism of fire is the Holy Spirit.
Sasa kama una Roho Mtakatifu, unakuwa nguvu kupea hiyo respiration.
If you don't have the Holy Spirit, it is hard for you to get the inspiration.
Hauwezi kujua saa gani Mungu aliongea, kwa sababu uko muhali ya uvuguvugu.
You're not even aware when God is talking because you just lukewarm.
Hautajua saa mwili wako uliongea, hawa Roho Mtakatifu alivyosema.
You don't know when they're talking. And it just says the Holy Spirit.
Hata mtumishi mwingine akiongea, kwa sababu wewe uko wakati wa hali ya baridi, unaweza kushakia kwamba labda anaongea kuhusu wewe.
Even another servant of God says something, because you're just in a coldness, you may think they're talking about you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia ukiwa baridi, akiwa anahitaji kukutumikisha, atakutosha huko na kukuleta kwenye moto.
But also if you're cold, if the Holy Spirit wants to use you, He's going to take you from the coldness and bring you to the fire.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukikuwa vuguvugu ni kama mko muhali ya hypocrite.
If you're lukewarm, you're in a condition of hypocrisy.
Ile hali haikuruhusu kwenda mbele wala haikuruhusu kwenda nyuma.
In this situation, does not allow you to go forward and does not allow you to go back.
Wewe uko tu katikati.
You're just in your comfort zone.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutawaona mtumishi wa Mungu Elia
We're going to see Elijah, the servant of God,
katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
in the First King,
18, pastor tusaidie kusoma
chapter 18,
mstari wa 21.
until 21.
Tunaenda kuona jinsi uvuguvugu unaweza kusababisha kazi ya Mungu kukwama.
We are going to look how the lukewarmness was trying to trouble the work of God.
Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 21.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Naye Eliya alikaribia watu wote akasema, hata wakati gani mtasitasita katikati ya mawazo mawili? Kama Bwana ni Mungu, mumfuate. Neno amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hawa ni watumishi wenzake na Eliya.
These are other servants just like Elijah.
Hawako watu wenye kufundishwa neno.
These are not people who are taught the word of God.
Walikuwa watu wenye wanajua ukweli.
These people knew the truth.
Walijua kwamba wanapigana na Baali.
They knew they were fighting with Baal.
Walijua wanatafutwa na Jezebel.
And they knew they were being looked for by Jezebel.
Wanajua kwamba kuko wafumu 450 wanapasha kusimama mbele.
And they knew lots of witch doctors are going to be present.
Lakini wakasimama na roho ya vuguvugu.
But they stood with the heart of lukewarmness.
Hawakukuwa na uamuzi vizuri.
They didn't know how to judge.
Sasa ile Eliya akaona kwamba na hii roho ya hali ya hivi hatuwezi kusimama mbele ya hao wachawi.
This one. And Elijah detected that this kind of spirit, we are not going to be able to stand in front of the witch doctors.
Bwana asifiwe sana. Ila Mungu awe Mungu wao,
But either God, the true God, is their God,
wala watoke tu Mungu asijulikane.
or maybe they won't even talk about God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo hali hii.
Because they knew the truth.
lakini hawapendi kusimama vizuri.
They don't want to stand strong in the truth.
Hawapendi kusimama vizuri na Eliya, na wala hawapendi kusimama vizuri na wafumu.
They don't want to stand well with Elijah. And they don't want to stand on the side of the witch doctors.
Sasa wanakuwa katikati.
They just stay in the middle.
Wakati wetu mtumishi mwingine alisema hivi, ukisimama muhali ya hivi, shetani anaweza kukupiga kama kabumbu.
In our conditions, another servant of God said, if you stand in the lukewarmness, it's so easy for the devil to kick you like a ball.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utaweza kutumiwa na shetani rahisi sana.
And the devil is going to use you easily.
Haleluya.
Amen.
Wewe utakuwa kitumikisho cha shetani bila kujua,
You're going to be a vessel of the devil.
na wala unaweza kuwa unafanya uko unavijua,
You don't know. And you may not do things when you know or you don't know.
kwa sababu umejisimamisha muhali yenye sio ya Mungu.
Because you put yourself in a comfort zone which is not for God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka Mungu anatafuta mtu wa kutumikisha,
Remember, God does not look for people to work for.
na shetani naye anatafuta watu wa kutumikisha.
Remember, God wants to use you, and also the devil wants to use you.
Inakubidi usimame pamoja,
You want to stand in one place, but either on the side of God or on the side of the devil.
ila ngambo ya Mungu wala ngambo ya shetani. Ukisimama ngambo ya Mungu, Mungu yuko pamoja kusukumana na kwenda na wewe kwa ushindi.
If you stand on the side of God, God is ready to take you forever.
Lakini ukisimama ngambo ya katikati hapa,
But if you stand in the middle,
shetani atakujazima.
the devil is going to use you.
Shetani atakujazima.
He's going to use you.
Atatumia nafsi yako, atatumia mawazo yako, atatumia hata mwili wako ikibidi.
He's going to use your soul. He's going to use your thoughts. He's going to use even your body.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kimawazo atakuonyesha mzuri sana vile fulani ni mbaya na uanze kupanga kisa ya kumwangusha,
In his own opinion, he's going to show you this kind of person is so bad.
kwa sababu umejisimamisha na mahali hapo na unajua wewe ni nafsi yenye mawazo.
Because you put yourself on the side, and you know you are soul that has thoughts, and the devil is going to use your soul.
Shetani atajazima nafsi yako, atakuletea picha vizuri namna unapaswa kumwangusha fulani kwa sababu hastahili.
And bring a good picture how you should get that person in trouble.
Katika ufalme wa Mungu, Mungu anapigania watu wote
And also in the kingdom of God, God is working that everybody can come.
waje walivyo na
Let everybody come the way they are, with their weaknesses, with their weaknesses, with their problems, with their sicknesses.
udhaifu wao na shida zao na magonjwa yao. Lakini wewe umesimama katikati, utatumia hali ya mwenzako kumsukumia mbali na Mungu, kwa sababu haukusimama pahali pa Mungu.
But for you, you stand in the middle. You're going to use the person's weakness to push them away from God. Because you're not standing on the side of God.
Mungu atusaidie sana.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eliya akawaambia, angalia huku mbele kuna vita, mtafikisha hata lini kusita sita?
Elijah told them, look forward, there is war.
Haleluya. Mtafikisha hata lini?
You're going to arrive there at 6-6.
Haleluya.
Amen.
Hata lini mtasita sita?
In the evening, you're going to waver. You're going to stumble.
Hata lini mtakuwa vuguvugu?
You're going to become lukewarm.
Ila kuwe moto
Either be hot or be cold.
wala ukuwe baridi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao ni watu wawili wenye wanatumikishwa, wenye wako mwagano la Roho Mtakatifu.
These are two people. These are two people who are in the promises of the Holy Spirit.
Haleluya. Roho Mtakatifu tulimpewa atuongoze katika vita hizi tuko napitia.
And the Holy Spirit that we're given, may He lead us in the wars we're going through.
Lakini wengi hawapendi kuambatana naye, wanapenda kusimama katika hii hali ya uvuguvugu, na yeye anawaangalia, anashindwa jinsi ya kuwatumikisha kwa sababu hajui awakamatie wapi.
But many people, they don't want to associate with the Holy Spirit. They just want to stay lukewarm. And He's watching them. But it's hard for Him to use them because He doesn't know where to find them.
Oke, kazi ya Mungu inaombaga bidii, kujikaza, hata biko nguvu, unajisukuma, kujituma.
Yet the work of God wants you to have courage to try. Where even though it's hard, keep pushing. Send your soul.
Kama vile patrol kazi anakupatiaga kazi za kufanya
Just like your boss gives you a job description.
na zingine unazifanyaga bila yeye kukwambia.
And others you don't do until he tells you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ushapewa kazi ufanye, kisha unaongeza hata zingine, kisha patrol anakuja kukwambia, kazi njema, umefanya mzuri.
Have you been given a job before? They tell you to do this and you also add things. And then the boss is like, oh, well done. You've done good.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilipaswa kuwa hivyo hata kwa Roho Mtakatifu.
It's supposed to be the Holy Spirit as well.
Haleluya. Kwa sababu na uko na spirit ya kukuambia cha kufanya, unaweza kujituma.
Amen. Because you have the Holy Spirit as well. And then when he tells you what to do, you got to send yourself.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu alipewa kwetu bure,
The Holy Spirit was given to us free.
hatukulipa kitu, lakini Yesu alijua kwamba tunapashwa tupokee Bila yeye hatuwezi jambo.
We didn't pay nothing. But Jesus knew that we're supposed to receive and without him we cannot.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu anaweza kaziwiwa.
But the Holy Spirit can be also obstructed.
Anaweza akaziwiwa.
He can be obstructed.
Anaweza kuja naishi na wewe au mruhusu kufanya kazi.
He can come and live with you, but you don't allow him to work in you.
Na yuko ndani yako.
And he's in you.
Na anajua kama yuko ndani yako.
And you know that you are.
Me hii unamkatalia.
But you don't allow him.
Kwa sababu asili ya ufalme wa Mungu hakuna mkazo.
Because the secret of the kingdom of God, there is no pushing.
Huyu Mungu hakazaki mambo.
He does not force.
Ukimkatalia na hawezi kukusukuma.
If you don't allow him, he won't force you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni nini inaweza kumzuia Roho Mtakatifu?
So what can hinder the Holy Spirit from coming to you?
Tunaweza kusoma kitabu cha Ezekieli
Let's go into the book of Ezekiel, chapter 14,
14 mstari wa 3 hadi wa 7.
3 to 7. Ezekiel chapter 14, verse 3.
Yes.
Okay.
Hadi 7.
Ezekieli 14
Mstari wa 3 mpaka wa 7.
mstari wa 3
Ezekiel chapter 14, verse 3 to 7.
tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwana wa watu, watu hawa wameingiza sanamu zao moyoni mwao na kuweka jiwe la kukwaza la uovu wao mbele ya uso wao. Kutafutwa nitatafutwa nao. 4. Basi sema nao na kuambia, Bwana Mungu anasema hivi, kila mtu wa nyumba ya Israeli anayeingiza sanamu zake moyoni mwake na kuweka jiwe la kukwaza la uovu wake mbele ya uso wake, kisha anakuja kwa nabii, mimi Bwana nitamjibu ndani yake sawasawa na wingi wa sanamu zake. 5. Ili nikamate nyumba ya Israeli kwa moyo wao mwenyewe, kwa sababu wao wote ni mbali nami kwa sababu ya sanamu zao. 6. Kwa sababu hii sema na nyumba ya Israeli, Bwana Mungu anasema hivi, rudieni na mgeuke toka sanamu zenu na geuzeni nyuso zenu mbali na machukizo yenu yote. 7. Kwa maana kila mmoja wa nyumba ya Israeli au wa wageni wanaokaa katika Israeli anayejitenga mbali nami na kuigiza sanamu zake moyoni mwake na kuweka jiwe la kukwaza la uovu wake mbele ya uso wake, kisha anafika kwa nabii kuniuliza juu yake mwenyewe, mimi Bwana nitamujibu mimi mwenyewe. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amen.
Niwaambia kwamba Roho wa Mungu anaweza kaziwiwa.
I told you the Holy Spirit can be hindered from coming into you.
Anaweza kuwa ndani yako ama anatawala pahali kwenye uko, anaziwiwa
He may be in you, or maybe he lives somewhere where you are, but they are not allowed to work in you.
na masanamu.
Why? These are idols.
Haleluya.
Amen.
Anaweza kuziwiwa na masanamu.
Idols can prevent the Holy Spirit from manifesting himself.
Hawa wazee wa wakati wa Ezekieli
People back in the days of Ezekiel,
walienda mbele za Mungu kuomba, lakini walikuwa na masanamu ndani yao.
they went before God to pray, but they have idols in themselves.
Wako na hizo sanamu ndani yao na wanatamani Mungu pia awaambie kile kile kisiri zingine.
They had idols in themselves. But at the same time, they want to hear from God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wako na sanamu zenye wanaweka, na pia wanapenda kusikia sauti ya Mungu kutoka manabii.
They have idols that they keep in themselves. And also they want to hear the word of God or the voice of God from the prophets.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa Mungu anawaambia kwamba atawajibia wenyewe kutokana
God is saying, I will answer them by myself.
na sanamu zile ziko ndani yao.
This is why related to what the idols they have in themselves.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe uko mzambi na dhambi yako unaijua, lakini unapenda prophet aiseme.
You are in a sin. And you know your sin. But you want the prophet to talk about it.
Unapenda prophet avumbue vitu vingine.
And you want the prophet to reveal other things.
Unapenda upokee kutoka kwa Mungu na unajua kile kiko ndani yako.
And you also want to receive from God, and you know what's in you.
Mungu anasema kwamba atakujibia kutokana na hiyo mambo iko ndani yako.
And God says He's going to respond to you depending on What you have in you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikwambia kama kuna appointment na Roho wa Mungu.
And I told you we have an appointment with the Holy Spirit.
Hallelujah.
Amen.
Na leo hawezi kwenda bure.
And today we won't return like that, like you can.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu, Roho Mtakatifu anaweza kuziwiwa na dhambi.
Sin can prevent the Holy Spirit from manifesting.
Hizo sanamu.
These idols we're talking about.
Basi tusomee kitabu ya Marko 7.
Pastor, may you read for us the book of Mark, chapter 7.
7 mstari wa 20
Mark chapter 7, verse 20
hadi 23.
until 23.
Kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura yake ya 7 mstari wa 20 mpaka 23. Akasema, kitu kinachotoka kwa mtu kinafanyiza mtu mchafu. 21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu yanatoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji. 22. Uzini, tamaa, maovu, hila, jeuri, macho mabaya, matukano, kiburi, upumbavu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu anaweza kuziwiwa na hivi vitu vyenye vikipatikana ndani ya roho yako.
These things that are in your heart can prevent the Holy Spirit.
Kama hivi vitu vikikutaniwa ndani yako,
And if you have these things in your heart,
Roho wa Mungu anaweza kushindwa kukaa ndani yako.
the Holy Spirit is not going to enter in you.
Anaweza kuziwiwa.
The Holy Spirit can be prevented.
Inaweza kuwa jana ulikuwa naye sawa,
You probably were good with the Holy Spirit yesterday, and tomorrow you fall into these things, and then he just leaves and goes aside.
kesho unaanguka ndani ya hii mambo na anajitokea anaenda pembeni, kwa sababu haishi ndani ya ukorofi.
Because the Holy Spirit does not live in dirt.
Hawezi kuishi kwa mtu wa kiburi,
He does not live with people who have envy.
aishi na upumbavu,
He does not live with people who are fools.
aishi na mtu wa jicho mbaya,
He does not live with people who look at other people with a bad eye.
hawezi kuishi na washerati,
And he does not live with people who live in sexual immorality.
hawezi kuishi na wazinzi na walevi.
He does not live with sinners and drunkards.
Roho Mtakatifu
And the Holy Spirit,
anapenda aishi yeye peke ndani yako ili muweze kutembea pamoja.
he wants to live himself in you so you can walk together.
So hivi vitu hivi vinaweza kukuziwia Roho Mtakatifu ndani yako.
These things we're talking about can prevent the Holy Spirit in you.
Unajua kuimba, unajua kufanya kazi ya Mungu, unatoaka vizuri, lakini Roho wa Mungu hayumo.
You know how to sing? You know how to serve God? You know how to give the money? But the Holy Spirit is absent.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusome kitabu cha Efeso
Let's go into the book of Ephesians, chapter 4.
4. Efeso 4
Ephesians chapter 4.
mstari mmoja, mstari wa 30.
Chapter 4, verse 1,
Verse 30.
verse 30.
Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 30 ama 30.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wala msihuzunishe Roho Mtakatifu ya Mungu, ndani yake mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Amen.
Amen. Hallelujah. Kumbe Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunishwa.
I didn't know the Holy Spirit can get angry.
Anaweza akahuzunishwa.
He can get angry.
Msihuzunishe Roho Mtakatifu,
Do not make the Holy Spirit angry.
kwa sababu yule ndiye tulipewa kama muhuri
Because this is the seal we received from God
ukombozi wa siku ile ya mwisho.
and the very redemption at the last day.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Unatamani kwenda mbinguni?
You want to go to heaven?
Tunapiganisha kwenda mbinguni.
We are fighting hard to go to heaven.
Tumeelewa kwamba mambo yote ni bure.
And we understand that everything is in vain.
Tunajua kwamba vitu vyote ni bure.
And we understand a lot of things in the world is in vain.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuko manguo mingi mavalize zenu mimi najua,
So many clothes in your suitcases,
lakini unavalaka moja kwa siku.
but you only wear one a day.
Viatu Vya mingi pale,
Lots of pairs of shoes.
lakini unavalaka kimoja leo.
But you always have that one.
Nyumba unaweza kujenga za mingi, utalala mchumba kimoja.
You may have many houses, but you need one bedroom.
Usihuzunishe Roho wa Mungu atakayekusaidia kupaa siku hiyo ya kwenda mbinguni.
Do not make the Holy Spirit angry. The one who is going to help you when we go to heaven.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu asihuzunishe Roho wa Mungu na kumkimbiza.
Do not, do not, and do not anger.